Bwana Yesu kwa makofi. Washindi, haleluya! Washindi, haleluya! Hebu nisikie vigelegele na miruzi na
Naomba tupige makofi mengi kwa timu yetu ya kusifu na kuabudu. Naomba pia tuwapigie makofi kwaya Maranatha, na kipekee kabisa tulipigie makofi jeshi kubwa WWK. Naye sasa kila mmoja ajipigie makofi kwa kupata neema ya kuwepo nyumbani mwa Mungu asubuhi ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kupitia jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba unisaidie kumsalimu jirani yako, mwambie mchungaji anakusalimia katika jina la Bwana. Naomba fungua Biblia yako kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Nitaenda kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18. Timotheo sura ya waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza, nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18. Na kama unaandika, basi kichwa cha somo asubuhi ya leo kinasema UAMSHO BINAFSI WA KIPENTECOSTE. UAMSHO BINAFSI WA KIPENTECOSTE. Jumapili zilizopita tulijifunza somo linasema uamsho wa Samaria, na tuliongea habari za Filipo baada ya kanisa kupata adha na watu wakatawanyika huku na kule. Biblia inatuambia kila walipokimbia walihubiri neno na uamsho ukafika Samaria. Sasa leo tutaenda kuangalia uamsho binafsi wa Kipentekoste. Hebu niombe kila mmoja aseme uamsho binafsi wa Kipentekoste. Turudie tena. Kama nilivyosema kwamba kipindi hiki tupo katika kipindi cha uamsho, miaka 13 ya moto wa uamsho, na tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo lazima tutaongea sana habari za uamsho. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza mpaka wa 18. Maneno matakatifu ya Mungu yanasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya ahadi ya uzima hiyo katika Kristo Yesu, kwa Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamira safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana, natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza kwa bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha Uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usionee haya, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili ambayo kwa ajili ya hiyo nimeliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Waijua habari hii ya kuwa wote walio wa Asia waliniepuka, ambao miongoni mwao wamo Figelo na Hermogene. Bwana awape rehema wale walio wa mlango wake Onesiforo, maana mara nyingi aliniburudisha, wala kunionea haya mnyororo wangu. Bali alipokuwa hapa Rumi alinitafuta kwa bidii, akanipata. Bwana na ampe kuona rehema machoni pa Bwana siku ile, na jinsi alivyonihudumia kwa mengi huko Efeso, wewe unajua sana. Kumbuka nimesema naongea habari ya uamsho binafsi wa Kipentekoste. Ndugu zangu, lazima kila mmoja wetu asubuhi ya leo aendelee katika uamsho binafsi wa Kipentekoste wa kudumu na endelevu, kama tunataka kuwa Wakristo wenye ufanisi na mvuto. Kila mmoja wetu lazima ajiendeleze. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa nini naleta somo hili kwako asubuhi ya leo? Ninataka uweze kuelewa jinsi unavyoweza kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu na kujazwa tena na tena, na itokee hata leo hii tunatamani tujazwe tena na tena nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, haleluya. Katika maandiko letu hili ambayo tumesoma, tunamuona Mtume Paulo akimwandikia au akimwambia kijana wake katika imani Timotheo jinsi anavyoweza kuwa na uamsho binafsi wa Kipentekoste, na tunaona anaandika sababu ya kuutafuta huo uamsho binafsi. Paulo anamwandikia kijana wake Timotheo jinsi anavyoweza kuupata uamsho binafsi wa Kipentekoste na sababu ya kuutafuta. Paulo anamkumbusha Timotheo kuchochea mpaka iwake ile zawadi ya Mungu iliyokuwa ndani yake aliyopokea kwa mara moja kwa kuwekewa mikono. Wakati Paulo alipomwekea mikono, anamwambia ichochee ile karama, ile zawadi ambayo uliipokea wakati na kuwekea mikono yangu.
Hapa Paulo anazungumzia ile zawadi ya Roho Mtakatifu aliyopokea Timotheo alipobatizwa kwa Roho Mtakatifu. Hapa ongelei karama, hapa anaongelea ujazo wa Roho Mtakatifu ambao Timotheo aliupata baada ya kuwekewa mikono na Mtume Paulo. Ndugu zangu, zawadi hiyo ni lazima ifanywe upya kila wakati. Paulo anamwambia Timotheo aichochee hiyo zawadi, kwa ni lazima ifanywe upya kila wakati katika maisha yetu. Ni lazima tufanye mambo fulani ili tupate UAMSHO BINAFSI wa Kipentekoste. Tusiwe na ule uamsho wa pamoja. Tunatamani kila mmoja aliyoko hapa aliyemwamini Kristo yeye ni Mpentekoste, na lazima upentekoste uwe ndani ya maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Wapentekoste, haleluya! Jamani, haleluya! Sasa hebu tuone kwanza jinsi Paulo anavyofafanua mistari hii. Tutaenda haraka tuone jinsi ambavyo Paulo anaifafanua mistari hii. Nitaenda kuongea mambo matatu asubuhi ya leo kama Mungu atanipa neema ya kumaliza mambo hayo. Lakini namwamini Mungu kwamba katika ibada ya leo kila mmoja wetu ataondoka hapa amejazwa kwa upya. Kila mmoja wetu ataondoka hapa amepokea nguvu zitokazo juu kwa upya tena. Nasema kila mmoja wetu hataondoka akiwa mkavu, kila mmoja atapokea uamsho pekee wa Kipentekoste. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Haleluya! Jambo la kwanza ambalo nataka tuliangalie katika ufafanuzi wa Paulo katika maandiko haya. Kwa mujibu wa andiko hili ambalo tumelisoma, Timotheo sura ya kwanza, Timotheo wa pili na ule mstari wa kwanza hadi wa 18, tunaona kupata UAMSHO BINAFSI wa Kipentekoste kuna maanisha mambo makubwa matatu. Jinsi ya kuupata UAMSHO BINAFSI wa Kipentekoste amaanisha mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, tunaposema UAMSHO BINAFSI wa Kipentekoste, jambo la kwanza maana yake ni kujazwa na Roho Mtakatifu kibinafsi. Sema kujazwa na Roho Mtakatifu. Sema kwa nguvu, kujazwa na Roho Mtakatifu kibinafsi. Kwamba mimi nijazwe na Roho Mtakatifu, wewe ujazwe na Roho Mtakatifu, kila mmoja wetu ajazwe na Roho Mtakatifu. Ndani ya kanisa, kila mwamini, kila muumini na kila Mkristo lazima ajazwe na Roho Mtakatifu kibinafsi. Kwa maana ya UAMSHO BINAFSI wa Pentekoste ni kujazwa na Roho Mtakatifu kibinafsi. Ukisoma hiyo sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 6b. Ukisoma mstari wa 6 anasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Kwa sababu hiyo nakukumbusha. Paulo anamkumbusha Timotheo aichochee karama ya Mungu aliyoipokea kwa kuwekewa mikono. Karama hiyo ya Mungu, ile zawadi nilikwambia juzi kwenye Jumatano, karama ni kipawa na kipawa ni zawadi. Sasa Paulo anapoongea habari ya zawadi ya Mungu ambayo anatakiwa Timotheo aichochee, ile zawadi ya Mungu inayosemwa katika andiko hili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kanisa, haleluya. Ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4.
Nitataja maandiko na nitaomba twende pamoja na wewe haraka haraka. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Hata alipokutana na mitume, Bwana Yesu aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo waliisikia kwake. Ahadi hiyo ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 20, Biblia inasema lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Karama ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mantiki hii, karama sio huduma. Timotheo anapoambiwa ichochee karama, haambiwi achochee huduma, anaambiwa achochee ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Matendo 11:17, Biblia inasema basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tulipomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Hapa Petro anaongea habari baada ya kwenda kwa Kornelio mataifa, akahubiri habari za Roho Mtakatifu, akahubiri habari za Yesu. Kornelio na nyumba yake wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Mamitume kule Yerusalemu wakasikia kwamba Petro Myahudi ameingia kwa mataifa, watu ambao mila na desturi za Kiyahudi hawakutakiwa kuchangamana nao. Wakaanza kumshtaki. Lakini moja ya mashtaka makubwa ambayo walimpa Petro ni kwa nini kawagawia mataifa karama ya Roho Mtakatifu. Ndipo Petro anawaambia kama Mungu amewapa yeye mataifa karama ile ile aliyotupa sisi siku ya Pentekoste, mimi ni nani nikawazuia watu hawa kubatizwa? Jamani haleluya. Kwa maana yake nini? Karama hiyo sio huduma, karama hiyo ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunamwona Paulo mwenyewe anajiweka katika kundi la waliokwisha kupokea zawadi hiyo. Anasema Mungu ametupa sisi roho, hajatupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu na ujasiri. Jamani Bwana asifiwe. Kwa naye anakuwa kwenye kundi la watu waliopokea nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini bila shaka Timotheo alijazwa na Roho Mtakatifu alipowekewa mikono na kuombewa na Mtume Paulo. Yawezekana hili lilitokea katika lile kanisa ambalo Paulo alilianzisha kule Listra. Inawezekana Timotheo alikutana na Paulo na akawekewa mikono na Paulo katika kanisa ambalo Mtume Paulo alilianzisha kule Listra. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 14, Matendo ya Mitume sura ya 14 na mstari wa 8 mpaka wa 20. Anasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa, yani hajatembea kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona alivyofanya Paulo, wakapaza sauti zao wakasema kwa Kilikonia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata mlangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika mkutano wakipiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi, twawahubiri habari njema ile ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Na kwa maneno hayo wakawazuia makutano kwa shida wasiwatolee dhabihu. Lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji, wakidhani ya kuwa amekwisha kufa. Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tunaona Paulo na Barnaba wanaenda Listra. Wakiwa Listra, Paulo akawa anahubiri Injili, habari njema za ufalme wa Mungu. Na wakati anahubiri Injili, Biblia inasema palikuwa na kiwete tangu kuzaliwa tumboni mwa mama yake, hajawahi kutembea hata siku moja. Paulo akiwa anahubiri Injili, akimtazama yule kiwete, moyoni mwake akashuhudiwa na Roho Mtakatifu kwamba mtu huyu atatembea leo, kwamba mtu huyu atasimama leo. Paulo akamgeukia yule mtu kiwete ambaye hajawahi kutembea tangu amezaliwa, akamwambia, simama, uwe usimame utembee. Ghafla yule mtu aliyepooza akasimama, akaanza kutembea, akaanza kwenda. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nilisema tukipokea nguvu, tukipata nguvu, tukipita mitaani kwenda kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu, tutakutana na viwete na watatembea kupitia jina la Yesu. Tutakutana na wagonjwa watapona kupitia jina la Yesu. Tutakutana na watu waliokata tamaa. Injili ya Bwana, nataka nikwambie, ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila atakayeamini, kila ambaye atasikia habari njema za Mungu, ndani yake zina nguvu za miujiza, zina nguvu ya uponyaji, zina Mungu za ishara na maajabu katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Kiwete akatembea. Watu walipoona hivyo wakapiga kelele mji mzima, wakasema miungu imetushukia kwa mfano wa binadamu. Nisikilizeni niwaambie, hapa tunajifunza mambo mazuri. Hawa watumishi wa Mungu wamefanya muujiza. Kiwete ametembea, mtu aliyepooza tangu kuzaliwa. Lakini watu walipowaona wakaanza kusema miungu imetushukia kwa mfano wa binadamu. Makuhani wa Mungu Zeu na Mungu nani yule wakaenda kuja kuchukua sadaka, wakaleta ng'ombe, wakaleta na mataji na nini, ili waweze kumtolea Paulo, waweze kumtolea Barnaba, kwa sababu wenyewe wameona hii nguvu sio ya kawaida, hii ni nguvu ya kimungu. Kwa hiyo wakawafanya kama miungu, wakataka kuwaabudu. Lakini Biblia inasema Paulo na Barnaba waliposikia wakawakimbilia watu, wakawazuia, wakawaambia msifanye mambo hayo. Kwa nini mnafanya mambo kama hayo? Sisi na nyinyi ni binadamu tu, sisi ni watu kama nyinyi, hatujafanya mambo haya kwa utakatifu wetu, lakini ni Mungu aliye juu mbinguni, aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ndio amefanya mambo haya. Na sisi tunataka muachane na ibada ya sanamu, ibada ya kuabudu watu, ibada ya kuabudu mizimu. Mumgeukie Bwana, mkamwabudu Bwana, mkamjue Bwana, mkamsujudie Bwana. Haleluya! Nisikilize, sio mitume na manabii wa leo. Mtume wa leo pepo tu, sio muujiza wa kiwete, pepo likitoka ni mabango, ni matangazo. Mimi ni mtume na nabii, mimi ni mejawani, mimi sijui ni bulldozer, mimi sijui ni ngurumo ya upako, mimi sijui ni nani na nani. Nisikilizeni niwaambie, Ukisoma Biblia, hata Yesu alipofanya miujiza, aliwaambia wanafunzi wake msitangaze. Msitangaze. Lakini miujiza ilijitangaza yenyewe. Yesu anafanya muujiza, anambia msimwambie mtu neno hili. Lakini ile miujiza iliwafanya wanafunzi washindwe kujizuia. Wenyewe ndio wakatangaza. Mitume hawa, ingekuwa ni mitume wa leo na manabii wa leo, wanaleta kuabudiwa, tena wanaletewa ng'ombe na kuambia wangefurahi. Sababu kuna manabii leo wanajiita miungu. Kuna mmoja tulimsikia Mwanza huko, sio anaitwa nani, mfalme nani? Anajiita Mungu. Mitume walikataa, wakasema sisi na nyinyi ni sawa. Mambo haya hatujafanya kwa nguvu zetu, hatujafanya kwa utakatifu wetu. Hawatafuti utukufu. Lakini miujiza ya leo tunawatuma watu, kashuhudieni, katangazeni, kanihubirini, na kuweka mabango makubwa kwenye majumba ya ibada. Bango kubwa la mtu, napiga jipicha lako pale, umeweka jibango kubwa. Nisikilizeni wana wa Victory, hatujaitwa kumtangaza mchungaji, hatujaitwa kumtangaza mhubiri, hatujaitwa kumsema nabii yoyote. Tumepewa jina moja tu, jina lipitalo kila jina, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Huyo ndiye ambaye tunatakiwa kumsema na dunia ikamsikie. Haleluya. Mwanadamu hafanyi miujiza, mwanadamu hafanyi unabii na kufundisha kwenye ibada ya Jumatano karama za Roho Mtakatifu. Anayetenda zile karama sio mtu, anayetenda karama ni Mungu mwenyewe, anatenda kama unavyovema mwenyewe. Anayetakiwa kupokea sifa baada ya muujiza wowote sio mwanadamu, ni Mungu. Kama umenielewa, piga makofi kwa Yesu. Leo tunasikia shuhuda, mnasikia shuhuda. Yaani hadi imefika sehemu wanaabudiwa watu kuliko wanaabudiwa Mungu. Watu ndio wanawapotosha wengi. Ndio maana tunataka UAMSHO BINAFSI. Kila mmoja awe na uamsho. Nisikilizeni, kuna watu wamefanya kama karama zile za miujiza na matendo yale ya miujiza ni za watu special. Kuna watu maalum ndio wanatakiwa kuwa na hizo karama, alafu wengine wote wakija kanisani ni wasikilizaji na watazamaji, wapo kwa ajili ya kuhudumiwa. Sivyo kanisa la Kipentekoste linavyotakiwa kuwa. Kanisa la Kipentekoste, kila mwamini anatakiwa ajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, na yeye atatembea na ishara na miujiza vitafanyika kupitia maisha yake na huduma yake katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kanisa, haleluya.